Napata? Nini napata? Na mara nyingi sana mimi nimesema kwamba kwenye mambo yanayohusisha faida ni vizuri sana kufanya katika ubora. Jambo lolote linalohusisha faida. Lakini kama kitu hakihusishi faida, basi ndio uache. Maana kama kitu hauwezi kupata faida yoyote, maana yake ili uendelee kuwa vizuri inatakiwa uache. Sasa asubuhi ya leo tunataka tuangalie Mungu anasema nini katika eneo la kumtumikia yeye Mungu wetu. Na tukishajua kwamba ili eneo tunahitaji kumtumikia Mungu, basi kila mmoja wetu lazima aombe Mungu ili uamsho wake, uamsho wa Mungu uje katika maisha yake, ili aweze kumtumikia Mungu katika viwango, ili aweze kumtumikia Mungu katika uamsho ule ambao Mungu anautaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifunza kwa habari ya uamsho katika kumtumikia Mungu. Na utumishi ndio unaojenga mahusiano. Unajua, kadri tunavyozidi kumtumikia Mungu, maana yake mahusiano yetu na Mungu ndivyo yanavyozidi kuimarika. Hakuna mahusiano yatakayoweza kuimarika kama tutapisha utumishi wetu, kama hatutamtumikia Mungu. Ni ngumu sana wewe kujenga uhusiano wako na Mungu. Kadri unavyozidi kumtumikia Mungu ndivyo ambavyo uhusiano wako na Mungu unajengwa. Kwa hiyo eneo lingine la kujenga uhusiano wako na Mungu, ukiondoa yale maeneo matatu ambayo tumeshajifunza, basi ni ile eneo la kumtumikia Mungu. Kadri unavyomtumikia Mungu ndivyo unavyojenga uhusiano wako na Mungu, na kadri unavyojenga uhusiano wako na Mungu ndivyo ambavyo matokeo pia huwa makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa kumtumikia Mungu maana yake nini? Kumtumikia Mungu maana sio neno geni. Na kwenye kumtumikia Mungu tumepata neno linalosema mtumishi. Habari mtumishi. Mtumishi wa Mungu unaendeleaje? Mtumishi wa Kristo unaendeleaje? Lakini nini maana yake? Nini maana ya kumtumikia Mungu? Ziko maana mbalimbali, lakini mimi nimechagua hii moja. Nimechagua hii moja. Nimechagua hii moja inayosema kumtumikia Mungu ni kufuata yale ambayo anatuagiza tuyafanye kwa kiwango kitakachomfanya yeye Mungu utukufu wake uonekane katika maisha yetu, uwepo wake uonekane katika maisha yetu pamoja na nguvu zake. Kumtumikia Mungu ni kufuata yale ambayo anatuagiza tuyafanye kwa kiwango kitakachomfanya yeye Mungu utukufu wake, uwepo wake na nguvu zake zishuke katikati ya maisha yetu. Kumtumikia Mungu ni nini? Ni kuyafuata na kuyafanya yale aliyotuagiza. Yako mambo mengi Mungu ametuagiza, tunapoyafuata, tunapoyafanya kwa kiwango kinachomfanya yeye Mungu ashuke katikati ya maisha yetu, afanye vitu ambavyo ni vikubwa, ule uwepo wake unaanza kushuka, zile nguvu zake zinaanza kushuka. Pale tunapomtumikia Mungu, hakika tunasema hakika hapa Mungu yupo. Kwa hiyo mimi nimechagua hii inayosema kumtumikia Mungu ni kufuata. Kufuata nini? Yale ambayo anatuagiza tuyafanye kwa kiwango kitakachomfanya yeye Mungu utukufu wake, nguvu zake na uwepo wake ushuke katika maisha yetu. Maanake kadri unavyozidi kumtumikia Mungu, uwepo wake na nguvu zake zinaanza kushuka kwenye maisha yako. Na kwa nini zinashuka? Ni yeye mwenyewe anaamua, anapoona kwa kiwango unachomtumikia, anapoona jinsi unavyomtumikia, anaruhusu nguvu zake, anaruhusu mamlaka yake, anaruhusu neema yake, anaruhusu uwepo wake, anaruhusu utukufu wake ushuke katika maisha yetu. Kwa hiyo ni kumtumikia Mungu ni kufuata yale ambayo anatuagiza tuyafanye. Kwa hiyo hapo mambo mengi ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Tunapoyafanya, tunapoyatumikia yale ambayo yeye ametuagiza tuyatumikie, basi moja kwa moja anasema huyu anamtumikia Mungu, huyu anamtumikia mwanadamu, huyu anamtumikia shetani, huyu anamtumikia Mungu. Kwa nini?
Tunaangalia, tunapima, tunapoangalia yale ambayo Mungu ameagiza, yale ambayo Mungu amesema tuyafanye. Tunapoendelea kuyafanya, basi huyu anamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anafanya yale ambayo Mungu amemwagiza, anafanya yale Mungu amemwambia ayafanye, na kwa sababu anayafanya, Mungu mwenyewe anashusha nguvu zake juu yake, Mungu mwenyewe anashusha uwezesho juu yake, Mungu mwenyewe anashusha utukufu juu yake, Mungu mwenyewe anashusha uwepo wake juu yake, na ndio maana unamuona anaendelea kuyafanya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, andiko hili ninalolipenda sana, Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Andiko hili ni andiko ninalolipenda sana ambalo linatoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu mwenyewe. Anaposema, anasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia, jamani, ataheshimiwa na nani? Ataheshimiwa na Baba, ataheshimiwa na Mungu. Hayo ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu. Bwana Yesu akiongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba wanafunzi, kama mtu akinitumikia mimi Yesu, Baba yangu aliye juu mbinguni atamheshimu. Sasa tazama, kama mtu mwanadamu aliyeumbwa aheshimiwe na Mungu, kwa nini? Kwa kigezo cha kumtumikia. Sio jambo dogo, sio jambo rahisi. Na ndio maana nikasema kwamba kadiri unavyoendelea kumtumikia, kadiri unavyoendelea kumtumikia Yesu, ndivyo ambavyo uhusiano wako na Mungu unaimarika, ndivyo ambavyo unamfanya Mungu uwepo wake uje. Maana uwepo unaposhuka, kimsingi Mungu amekuheshimu. Nguvu za Mungu zinaposhuka juu ya maisha yako, kimsingi Mungu amekuheshimu. Utukufu wake unaposhuka unatembea na wewe, kimsingi Mungu amekuheshimu. Ndicho anachosema hapa, ndicho anachosema hapa kwamba kama utamtumikia Mungu, basi Baba yangu aliye juu mbinguni atakuheshimu. Jambo hili tunakwenda kuliona kwa baadhi ya watu waliomtumikia Mungu na kuona faida zake katika Biblia. Tunakwenda kuona, na mimi nimewachagua watu wachache sana ambao tutawasoma kupitia utumishi wao waliziona faida. Waliziona faida. Hawa wanatufundisha leo, wananichochea mimi kwamba kadri mtu au kadri ninavyozidi kumtumikia Mungu, kumbe kuna faida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna nini jamani? Kuna faida. Katika mtu ambaye ningeacha kabisa masuala ya Mungu kumtumikia, ningekuwa mimi, maana mimi napenda faida. Na bila shaka hata wewe unapenda faida. Mimi jambo lolote ambalo halina faida ni haraka sana naweza ku give up. Jambo lolote ambalo halina faida. Lakini kwa nini wewe na mimi tunaendelea kuja asubuhi, tunaendelea kuendelea kuwa Wakristo, tunaendelea kumpenda Kristo? Ni kwa sababu bila shaka tunaona ni jamani, faida. Faida. Jambo lolote ambalo halina faida, ukitaka kupata faida katika jambo lolote ambalo halina faida, unatakiwa uache. Maana ukiendelea utapata hasara. Jambo lolote ambalo lina hasara ndani yake, huwa ili upate faida lazima uache. Ukiendelea kulifanya utapata hasara. Kwa hiyo tunaendelea kufanya yale Mungu ambaye ametuagiza ni kwa sababu tunaiona faida ndani yake. Kusingelikuwa na faida, mimi na wewe tungekuwa tumeacha kabisa, tusingekuwa tunaendelea kumtumikia Mungu. Na kwa sababu tumeona faida, na ndio maana tunamuomba Mungu sasa alete uamsho ndani yangu, alete uamsho ndani ya kanisa, alete uamsho ndani ya mtu mmoja mmoja. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili lina faida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu jambo hili lina faida. Kuna mtu mmoja hapa ambaye nataka tumwangalie. Wa kwanza anaitwa Dorcas. Ni baadhi ya mtu aliyemtumikia Mungu na kuona faida zake, ambao habari zao zinatupa sisi kusonga mbele. Mtu huyu anaitwa Dorcas kwenye kanisa la kwanza kabisa la Matendo ya Mitume.
6, Biblia inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku moja zile, ikawa siku zile akaugua akafa. Hata watu walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Wanawake hawa, watu hawa, alipofika Petro, Biblia inasema kwamba wakamwita Petro. Alipofika pale orofani wakamwambia, mtu huyu aliyekuwa anafanya 1 2 3 ndiyo huyu aliyekufa, jina lake anaitwa Dorcas, mtu wa matendo mema, aliyekuwa na utumishi bora, alikuwa akimtumikia Mungu. Lakini sasa Petro, mtu huyu amekufa, na mambo aliyokuwa anayafanya, matendo ya Dorcas wakayaonyesha. Kwa nini waliyaonyesha? Kwa sababu kadri tunavyozidi kumtumikia Mungu, yale matendo yanabaki, kuna vitu vinabaki. Maana yake ni kwamba matendo yanaweza kuonyeshwa, utumishi unaweza kuonyeshwa. Utumishi wa Dorcas ulionyeshwa wakati yeye amelala, amekufa na amewekwa pale orofani. Biblia inasema kwa kuwa alikuwa karibu na mji wa Yafa, na Yafa kule ndipo alipokuwapo Petro pamoja na wanafunzi, wakamwita Petro. Wanamwita Petro kama mtumishi wa Mungu ayaone matendo mema ya mtu anaitwa Dorcas. Kuna faida Dorcas aliipata. Na hapa nimeandika nikasema utumishi wa Dorcas ulimfanya apendwe sana na jamii yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi wa Dorcas ulimfanya apendwe na watu wa jamii yake. Jamii yake ilimpenda Dorcas. Oh, alipoondoka Dorcas machoni pao, jamii ililia ikasema, nani atashona kanzu? Nani atalisha wajane? Nani atafanya hiki na hiki? Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Watu wanaweza kusema, Mungu wangu, angekuwepo mtu fulani angefanya hili na hili. Imekuwaje? Kwa sababu ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani ya mioyo ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Dorcas atuchochee. Leo Dorcas atuchochee. Apatikane Dorcas ndani ya kanisa, mtu mwenye utumishi wake, mwenye matendo mema, mtu ambaye akipisha tu kidogo akitoka, watu watalia kwa ajili yake, watasema Mungu wetu, kama angalikuwepo Dorcas angefanya jambo hili, angetushonea kanzu, angefanya 1 2 3. Ndivyo ilivyotokea kwenye Biblia, kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Dorcas mwenye utumishi wake, mtu aliyetenda matendo mema, watu wakamkumbuka. Na hapa nimesema alikuwa na kibali kikubwa kwa watu, hata wakayakumbuka matendo yake. Dorcas alikuwa mtu mwenye kibali. Kibali kilikuwa ni kikubwa cha utumishi wake, maana alimtumikia Mungu katika viwango vyake katika kanisa la kwanza. Watu wakamkumbuka, kibali kikawa ni kikubwa sana. Lakini hii ilimpelekea arudishiwe uhai tena baada ya kufa. Faida za utumishi wake Dorcas, akarudishiwa uhai. Petro alipokwenda pale, Biblia inasema akapiga magoti. Alipopiga magoti akamwombea, akamwita Bwana. Kwa nini amemwita Bwana? Angekuwa ni mtu karagabao tu, hata watu wasingemwita Petro kwa ajili ya Dorcas. Lakini Dorcas alikuwa amejitambua katika utumishi wake. Yeye hakuangalia chochote, alimtumikia Mungu kwa moyo wake wote, akijua ya kwamba ipo faida kwa Mungu, sio kwa mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote tunapomtumikia Mungu tusiangalie wanadamu, tumwangalie Mungu, maana Mungu ndiye awezaye kulipa, yeye asiyekaa na deni. Maana Mungu hakai na deni. Mwanadamu anaweza kukaa na deni, lakini Mungu hakai na deni. Ukimtumikia Mungu kama sio hapa duniani, Biblia inasema uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwingine ni huyu anaitwa Petro. Petro nampenda sana kama mwakilishi wa wanafunzi wote. Na yeye Petro katika utumishi wake, wakati anaitwa na Bwana Yesu, Petro ni mtu ambaye unamsoma kwenye Biblia ambaye hakupenda hasara. Siku zote Petro alifocus kwenye faida. Siku zote Petro, unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27, unamuona mtu mmoja pale anaitwa Petro. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 19 mstari, nimechagua tu mstari mmoja tuusome pale. Umsikie mtu mwingine ambaye hakupenda hasara. Na mimi nakushauri usipende hasara katika masuala ya Mungu. Usipende hasara. Usipende hasara. Maana mambo ya Mungu ni ya faida. Na hata katika maisha tu ya kawaida, kama jambo linakupa hasara, faida yake ni kuacha. Unatakiwa uliache. Unatakiwa uliache. Sura ya 19 mstari ule wa 27. Biblia inasema, sikilize Petro hapa anavyosema. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Maana Petro hapa anataka kujua faida ya kumtumikia na kumfuata Yesu. Anataka kujua, hivi mimi nimekuja Morning Glory, hivi mimi naendelea kumtumikia Yesu toka nimeokoka mwaka 99, leo hii mwaka karibu wa 23, eti naendeleaga tu kumtumikia Yesu, naendeleaga tu kutunza vazi, naendeleaga tu Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe, Mungu nisaidie, Mungu nimeokoka. Kuna nini ndani yake? Ndicho anachouliza hapa mtu huyu anaitwa Petro, mtu aliyetaka kujua faida. Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Anasimama kama mwakilishi wa wanafunzi wote, ndio maana anatumia wingi, tutapata nini basi? Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia, angalia majibu ya Yesu, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, amini nakwambia wewe uliyemfuata Yesu, mimi niliyemfuata Yesu. Angalia Yesu anavyojibu hapa, katika ulimwengu mpya atakapoketi, asema Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atapokea atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kurithi uzima wa milele, na kurithi uzima wa milele. Maana atapokea mara mia duniani. Ndivyo huyo ni Yesu anasema mara mia duniani, lakini baada ya maisha haya faida nyingine Petro na wenzako mtakayoipata mbinguni, mtakapokwenda mtaingia kwenye uzima wa milele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia duniani wewe usiwe na hofu, maadamu umekuja kwa jina langu, umenifuata mimi, unataka kunitumikia mimi duniani hapa, Petro, nataka nikwambie na wenzako wote mtapata mara mia, lakini mbinguni nawahakikishia, I guarantee, nawaambia ukweli kabisa, mtakapoondoka katika mwili wenu, mbinguni ni uzima wa milele. Mbinguni mnaingia kwenye ufalme. Nyinyi endeleeni kunitumikia. Kwa hiyo faida anapewa hapa. Kwa nini aliitaka faida? Petro alitaka kujua, tumeacha, tumekufuata wewe, kwani tunapata nini basi? Yaani tukufuate tu, kuna nini tunakipata? Biblia inasema Yesu anawajibu, duniani mtapata, duniani mtapata. Sasa hapa nimeweka kidogo Mambo ambayo duniani unaweza ukapata. Unajua mara nyingi sana tunahubiri habari ya kupata duniani mara 100, na wakati neno ukikaa hivi ukijiuliza unaona kama mara 100 haijatimia. Ni kama mara 100 ukiangalia haipo. Ni kama mara 100 ni kama tu labda 1 ya 100 au 2 ya 100 au ngapi. Lakini mimi kwenye maandiko nimeorodhesha baadhi ya mambo ambayo Biblia inayasema. Hapa nimesema hivi, hakuna mtu yeyote duniani mwenye akili timamu anayependa hasara. Jamani, yupo? Yaani mwenye akili timamu duniani anayependa hasara? Bila shaka hayupo, si ndio wapendwa? Kila mmoja duniani anataka faida, mwenye akili timamu, isipokuwa tu yule ambaye hana akili timamu. Lakini wote duniani wenye akili timamu wanataka faida. Hata mimi hapa anapouliza Petro hapa, anauliza kama mtu timamu. Hata wewe ungemuuliza kwamba sasa mimi nimekufuata Yesu kwa sababu una akili timamu. Petro anawakilisha watu wenye akili timamu, na ndio maana anauliza swali. Tumeamua kukufuata wewe, utapata nini? Basi akasema hivi, duniani ni mara mingi, lakini kwenye uzima wa milele nyinyi mpo, mtaingia tu. Yaani huko ndio hamna haja ya kuwaza. Ni kama mimi hapa na wewe, kama tumeokoka vizuri, hatuna haja ya kuwaza kule tuendako. Maana mtupo hapa duniani sasa tuyatekeleze yale sasa ambayo Mungu ametuitia. Swala la kwenda mbinguni utaenda tu, kwa sababu si umeokoka, kwa sababu si unampenda Yesu. Hiyo ni guarantee. Ndicho anachokisema hapa Yesu. Maana mmenifuata mimi, mbinguni kule ukishaenda ni uzima milele lazima. Lakini duniani lazima kuna vitu utavipata. Sasa mimi nimeweka baadhi ya vitu. Petro alitaka kujua atakachokipata mbinguni kwamba ni uzima wa milele, na duniani mara nyingi alitaka kujua vitu vya duniani, maana yeye yuko duniani. Ni kama mimi na wewe jamani, interest yetu pia tunataka kujua duniani hiyo mara nyingi hiyo kivipi? Maana mbinguni, swala mbinguni tutakwenda, nitakapokufa nitaenda mbinguni nikifa katika Bwana, lakini bado nipo duniani, ikoje? Sasa nisikilize, faida za hapa duniani za kumtumikia Mungu. Ya kwanza, utalipwa hapa hapa duniani kadiri ya utumishi wako. Yaani swala la kumtumikia Mungu lina malipo hapa hapa duniani. Yaani huwa alisubiri mbinguni. Labda niseme hivyo, mbinguni tutaenda mimi na wewe, tukilitunza vazi, tukiishi vizuri. Kama Bwana nitakapokuwa naondoka nitakuwa sijajichafua, nitakuwa sijaharibika. Maana mbinguni nitaenda, lakini interest yetu na kusudi letu tunataka tujue hapa duniani tunapata nini. La kwanza, utalipwa hapa hapa duniani kulingana na utumishi wako. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 31. Uone kitu cha ajabu pale. Nilipokuwa nasoma nikashangaa, nikasema nakushukuru Mungu kwa kuwa kumbe tunapomtumikia Mungu hapa hapa duniani kuna malipo. Kwa hiyo wewe na mimi tukilegea tunajikomoa wenyewe katika utumishi wetu. Biblia kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 31. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani. Tazama, mwenye haki atalipwa mbinguni eti eh? Mbinguni eti eh? Tazama, mwenye haki atalipwa duniani. Kumbe tunalipwa jamani, utumishi tunalipwa duniani. Mbinguni tutaenda kwa Baba kuingia na kufurahi tukiwa katika roho, tutafurahi, tutalipwa kule kweli. Lakini hapa hapa duniani unapoendelea kumtumikia Mungu anakulipa. Jamani, amina. Mungu anakulipa jamani, Mungu analipa. Mungu analipa. Mungu analipa. Lazima tupende faida, tusikatae hasara. Mimi sipendi hasara. Ni kweli mimi napata hasara kwenye maisha yangu, lakini katika jambo ambalo silipendi ni hasara. Nimewahi kuwa mkuu wa shule miaka 6 Dar es Salaam. Miaka 6. Lakini kila nikifanya hivi napiga mark time. Kila nikifanya hivi napiga mark time. Kila Fanya napiga madaftari, siendi mbele, nimebaki pale pale, narudi nyuma. Nilikaa nikawaza, nilipiga mahesabu. Mwanaume nikaandika barua ya kuacha kazi. Kwa nini? Nilipiga mahesabu, nini ninakipata, napata faida au napata hasara. Ndivyo unavyotakiwa hata kufanya wewe mwenyewe. Hivi mimi katika utumishi wangu napata hasara ama faida? Nikapiga, sio rahisi sana, sio rahisi sana kuacha kazi. Ila mimi nime experience kabisa katika maisha yangu mimi. Tena nimeacha kazi ngazi ya mkuu wa shule. Mimi niliacha kazi tena 24 hours, nikaandika barua bila hata kumwambia mtu yeyote. Nikasubmit barua yangu kwamba naacha kazi. Tena kwenye shule ya private nimepewa niongoze shule, nikaacha kazi. Kwa nini? Nilipiga mahesabu 6 years sioni. Nimenunua tu kiwanja kadogo tu Dar es Salaam, lakini sioni. Naingiza zinatoka, naingiza zinatoka, maisha yanakuwa hivi. No, lazima hapa nifanye maamuzi. Nikafanya maamuzi, nikatafuta gari, nikapakia vyombo, nikaja tena Iringa, nikafika. Unafanya maamuzi baada ya kujua hasara na faida unayopata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunalipwa duniani tunapomtumikia Mungu, yapo malipo. Yapo malipo. Nimefundisha Ebeneza, napo nilipiga mahesabu. Siwezi kufundisha. Siwezi kufundisha. Niko nakumbuka, yes. Miaka mingi tu iliyopita. Nimefundisha pale Ebeneza, ilikuwa shule ndogo, labda wanafunzi 40 na ndio inaanza. Tena ndo nimetoka kumaliza chuo. Nikiwa mdogo tu, hata sijaoa. Nikiwa mdogo tu. Tena mwaka wa kwanza nimefika Iringa kwa mara ya kwanza, nafikiri 2010, 11 hapo katika no 2010. Nikaacha, nikasema no no no. Haiwezekani. Kwa nini? Sababu moja ya jambo ambalo mimi linanikera ni kupata hasara. Na mimi nikishagundua ninadhulumiwa, hatuwezi kukaa na wewe. Mimi ndivyo nilivyo. Yaani nikiona tu nimenyamaza sijatambua. Nikitambua nadhulumiwa, siwezi. Yaani hivyo ndio Mungu ameniumba. Siwezi kukaa. Ukiona nimekaa sijagundua katika dhulumu. Kwa hiyo napo nikaacha. Kwa hiyo ukiona nimestiki sehemu ni kwa sababu nimeona faida. Ni kama kwa Mungu nimestiki kwa sababu nimechungulia kuna nini? Kuna faida ndani yake. Jamani, amina. Jambo la pili na la mwisho, wakati Sounds of Hope mnapanda madhabahuni, ni hili, chochote utakachofanya katika utumishi wako, watoto wako watabarikiwa baada yako. Chochote utakachofanya katika utumishi wako, watoto wako, ndugu zako, familia yako, baada yako wewe watabarikiwa. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye Mithali 20 mstari wa 7. Kwa hiyo unapofanya, rafiki yangu, kumtumikia Mungu kuna faida. Faida inaanzia kwako wewe, unalipwa, lakini hata uzao wako unaofuata. Biblia inasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Jamani, amina. Wewe utumishi wako, binti ulioko hapa hujaolewa, wewe kijana wa kiume ulioko hapa hujaoa, nataka nikwambie hivi, baraka hazitaanzia kwako tu, zitakuwa zinafuata. Mimi siwezi kuwa namtumikia Mungu toka mwaka 99 nimetembea na Mungu mpaka leo linaendelea, alafu kizazi changu kiwe kimekaa holela holela tu. Haiwezekani. Ni ahadi ya Mungu hapa, ni Mungu ameahidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, haleluya. Kwa hiyo tutaangalia kesho, tutamalizia kidogo tutakapoingia kwenye uamsho katika eneo la kumtolea Mungu. Tutaona wenzetu walivyofanya na leo tunatakiwa tufanyeje. Nitaanzia hapa nilipoishia, hapa kwenye faida hapa duniani. Hapa nilikuwa nazungumzia faida hapa duniani za kumtumikia Mungu. Ya mbinguni sijaeleza huko, yani ndio balaa, huko ndio kiboko. Nilikuwa naeleza ya duniani ambayo hata Petro alidiriki kuuliza, tunakufuata sasa tutapata nini? Nini tutapata? Na Mungu akamjibu, mwanangu pamoja na wengine, duniani ni mara 100. Duniani ni mara 100, mtapata, msihofu. Mimi sina hofu katika kitu ambacho mimi sina hofu Ni kupata tu, kwa sababu yapo kwa ajili yangu na mimi nimekaa na Mungu, kwa nini nisipate? Simama mahali pale ulipo. Karibuni Sounds of Hope. Karibuni Sounds of Hope. Tukamwimbie Bwana kwa dakika chache sana, alafu tutoe sadaka tumshukuru Mungu. Nikuletee matangazo alafu turudi. Karibu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni wakati mzuri tunakwenda kumsifu Bwana. Haleluya. Unaweza kupiga makofi namna hii. Haleluya. Tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele. Tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele, tuwe na uzima, tuwe na utele.
Hallelujah.
Unayaweza,
Oh yes.
unayaweza yaliyoshindikana kwa wanadamu.
Asante Bwana Yesu, asante katika jina la Yesu. Ukiendelea kuwa katika utulivu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Hakika Mungu tumeuona wema wako, hakika Bwana tumeziona fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye ameingia katika nyumba yako asubuhi ya leo. Tumeuona utukufu wako Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya vipindi vyote, vipindi vya maombi, vipindi vya kukusifu wewe na kukuabudu wewe, hata kipindi Bwana cha utoaji na hatimaye Bwana wakati unapofika mwisho. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, hata kwa namna ambavyo umetuhudumia sisi watoto wako. Umesema nasi Bwana kupitia neno lako la uzima kwa habari ya kukutumikia wewe. Asante Mungu, maana umesema atakaye kutumikia wewe Bwana Yesu, Mungu baba yako atatuheshimu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tunaheshimiwa tangia sasa. Mungu, libarikiwe jina lako Bwana. Tunaiweka Bwana hata siku ya kesho Morning Glory na ibada nzima ya kesho Ijumaa mikononi mwako. Baba, ninaomba uturejeshe tena mahali hapa tunapotawanyika. Baba, tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi Bwana, tutangulie Bwana, uwe pamoja nasi kila mahali Bwana, uwepo wako na utukufu wako Bwana ukatuzingire katika jina la Yesu Kristo. Bariki watoto wako, uwalinde na kuwapigania, ni katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, wote tuseme amen, amen. Basi Mungu atubariki sote na atulinde na kututunza. Basi twende katika amani ya Bwana.